Mtume sallallahu alaihi wasallam alichinja kondoo wawili ambao kwamba amlahaini, wamenona, wenye nyama, lakini akranaini, wenye pembe. Na maulama wakatuambia Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama hakuna mwaka aliwacha kuchinja kutoka ilipowekwa Idul Adha. Kutoka mwaka wa pili iliposharaiwa Idul Adha, hakuna mwaka isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alichinja.
Alichinja.
Naam, hiyo yatosha kutuonesha umuhimu wa jambo kama hili. Pengine mtu atasema lakini ni sunna. Sisi siku zote tutasema sunna hufanywa. Unajua kasumba iliyoko katika jamii zetu, ukisikia sunna yani waweza kuacha.
Si lazima, ni khiari.
Sunna ni ufanye, sio uache. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachinja kondoo wawili. Na angalia huruma aliyokuwa nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moja akasema hadha li wa li ahli baiti, Allahumma hadha an Muhammadin wa ali Muhammad. Ya Rabbi, huu namchinja kwa niaba ya yangu mimi na jamaa zangu. Alafu ile wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa an man lam yudahi min ummati, namchinjia ambaye kwamba hatopata uwezo katika ummati. Ajua katika ummati wake kuna madhaifu, hataweza kuchinja.
Sana.
Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mahaba yake kwa umma wake na huruma yake akatuchinjia bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hapa linaibuka swali adhimu sana. Ikiwa Rasulullah alinichinjia mimi na wewe, je, tushawahi mimi na wewe kumchinjia yeye sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam? Ikiwa yeye alitukumbuka, akatukadimishia udhiya kichinjo na akatuletea yani akatufanyia hisani kama hiyo, nani na leo yuwakumbuka kumchinjia Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam?
Sana. Sana.
Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajichinjia, akachinjia na ummati wake, akasema Allahumma hadha an Muhammad, na hii ni nia kutoka kwa Mtume. Na Mtume ametuambia innamal a'malu binniyat, amali ni kwa nia.
Binnia.
Kwa hivyo lazima mtu anuie kwa kila amali, na vile vile katika kichinjio chako lazima unuie. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa akatuambia an Muhammadin wa ali Muhammad, kutoka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali zake. Hii ni kuonesha kuwa kichinjo kimoja kinaweza kutosheleza familia, yani mume, mke na wana. Naam.